Wamzuka bwanzi mkali bwanzi bwino. Habari za leo ndugu zangu, Konchorile Makashina, nataka niwaambie kitu na nataka niwafundishe kitu leo hapa. Mimi ni yule yule The King of Three Tanzania, mfalme wa miti Tanzania. Niite Dr. Kapilima, niite Mbuichewage, niite Kapilima Wizadi, niite Kapilima Spiritual. Nitakushukuru sana endapo kama utaforo hapa kwenye akaunti yangu ya TikTok ya Kapilima Spiritual, lakini ukaenda kule YouTube ukanitafuta Kapilima Production au Mbuichawagi ukasubscribe channel yetu, lakini kule Facebook Dr. Kapilima au Maarifa Yangu au Dr. Kapilima dawa au Mbuichawagi dawa za asili, lakini kule Instagram Kapilima Abo au Mchawi 88. Tunaiona pichani hapo, huyo ni mdudu ambaye anaitwa Kayunguyeyo. Mdudu huyu anapenda sana kutembea katika sehemu zenye nyasi nyasi na giza giza, lakini hata wakati wa mvua anaonekana sana. Wasukuma wanamfahamu sana huyu na anaitwa mdudu wa bahati kwa sababu mkimwona, ukimwimbisha na yeye anacheza. Ni mkoro, sio mkorofi, mpole sana, yeye anatembea akiwa ameinamisha kichwa chini. Lakini katika jadi ya asili mdudu huyu tunamtumia katika tiba nyingi sana, na leo nitakufundisha chache, kwa sababu huyu mdudu anaingia katika vizimba za dawa za mvuto, ukachanganya na dawa za mivuto ukachoma, basi utapata mvuto wako vizuri sana. Lakini kwa wale ambao wanaohitaji bahati katika maisha yao, utachukua unga au usembe wa aloe vera na miba ya huyu kayunguyeyo, basi utachanganya pamoja, utakuwa unachoma huku ukinuia huku ukiomba kupata bahati. Lakini kwa wale wakulima, chukua kayunguyeyo miba yake, changanya na mlangamia, changanya na mkwegu, nenda kafukie au changanya na mazao yako, panda, basi utapata mazao mengi na baraka nyingi sana. Lakini dawa nyingine ni kayunguyeyo huyu huyu pamoja na kasela, ukachanganya kwenye mbegu na ukafukia pembe nne za shamba lako na katikati, basi utapata mazao mengi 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 sana. Naam, huyu kayunguyeyo anatumika katika kinga pia. Ukitaka kupandishwa cheo na kupata bahati, mvuto kazini, kuheshimiwa na kupendwa, chukua kayunguyeyo, chukua rubona, chukua mcheka, chukua mripu, chukua mwaraka, chukua mpendwa pendwa, changanya pamoja na mvumo, mtengenezee adhima huyo mtu awe anatembea nayo, basi atapata huo mvumo. Mimi ni washukuru kwa kutega sikio lako na macho yako kuendelea kunisikiliza na kunitazama, lakini nitakushukuru kama utafika dukani kwetu.